Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Habari za asubuhi ndugu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Fadhili Hezekia, mimi ni mfamasia na pia ni rais wa Chama cha Wafamasia Tanzania. Awali ya yote nimshukuru Mungu na niwashukuru nyinyi kuweza kufika hapa ili kuweza kusikiliza yale ambayo tungependa umma, wanataaluma na wadau wengine wanaohusiana na sekta ya famasi watambue. Na zaidi ni kuhusiana na agizo alilolitoa Mheshimiwa Waziri wa Afya kuhusiana na maduka ya dawa yaliyo nje ya vituo vya kutolea huduma za afya. Napenda nitangulie kuongea kuhusiana na uwepo wa haya maduka. Maduka ya dawa haya anayoyaongelea Mheshimiwa Waziri yapo chini kwa kuzingatia sheria iliyoanzisha Baraza la Famasi ya mwaka 2020 na 2011, lakini pia hiki chombo Baraza la Famasi ndicho chombo ambacho kina kazi ya kumshauri waziri kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusiana na taaluma ya famasi. Pamoja na hilo, Baraza la Famasi linazo kanuni mbalimbali ambazo zimeanzishwa, lakini hizi kanuni hubadilishwa au kurekebishwa mara kwa mara panapotokea mahitaji. Na kwa swala hili la kuhusu maduka ya dawa yaliyo nje ya vituo vya kutolea huduma za afya, lipo pia kisheria na liko chini ya kanuni ya usajili wa majengo ya famasi ya mwaka 2020. Hivyo ningependa tu kuiweka wazi bila kificho kwamba waziri amefanya kulingana na kanuni zilizopo. Kwa hiyo utekelezaji au agizo lake hilo ni kwa kanuni zilizopo kwa sasa. Hata hivyo, Chama cha Wafamasia Tanzania kina ushauri tofauti na hakikubaliani na sababu za msingi za kuwepo kwa kanuni hizo ambazo zimempelekea Mheshimiwa Waziri kutoa agizo hilo, ambazo sababu hizo ni kukosekana kwa dawa ama kupotea kwa dawa kutoka katika vituo vya afya vya serikali. Ushauri wa Chama cha Wafamasia Tanzania juu ya suala hili ni kama ifuatavyo. Kwanza, kwa Mheshimiwa Waziri tunamuomba afungue milango ya maboresho ya kanuni za famasi na kuwa tayari PST ilishawasilisha maoni juu ya suala hili mwaka 2021. Pia tunapenda kuweka wazi kwamba hakuna takwimu zinazoonyesha mahusiano ya famasi nyingi zilizo nje ya vituo vya kutolea huduma za afya na dawa, lakini pia vituo kukosa dawa au wizi wa dawa zinazosemekana kutoka katika vituo hivyo. Takwimu hizo hazipo kwa sasa. Lakini pia tunapenda kusema pale inapobainika hivyo, tunaomba mhusika achukuliwe hatua yeye mwenyewe na sio kujumlisha taaluma yote na watoa huduma wengine wa taaluma ya famasi. Aidha, tunapenda kumkumbusha au kutoa maoni yetu kwamba serikali yetu kwa sasa ina mwelekeo na imesaini mikataba ya PPP, kwa maana makubaliano ya mashirikiano kati ya sekta binafsi na sekta ya umma. Katika muktadha huo, famasi za watu binafsi ni sekta binafsi. Kwa tunaomba Mheshimiwa Waziri aendelee kufungua mianya tuweze kushauriana na kujadiliana kuhusiana na uelekeo huo badala ya kufunga maduka ambayo ni sehemu ya sekta binafsi, kwa sababu yanazo athari nyingi ambazo pengine tukipata nafasi ya kuongea na waziri tutakaa naye mezani na kuziweka bayana.
Lakini tunapenda kusema kwamba kuyaondoa maduka haya ya dawa inaweza ikawa ni kutengeneza tatizo jingine, kwa kuwa madawa hayo yanakuwa ni muhimu sana kwa maeneo mengi, na hasa nyakati za usiku na nyakati za dharura, pale inapotokea vituo vinakuwa na upungufu wa dawa au vifaa tiba. Lakini tunasema ushauri wetu ni kwamba upungufu wa dawa katika vituo ni zaidi katika changamoto ambazo pamoja na mengine ni usimamizi wa dawa kwa maana ya stock management, ambao huanzia katika hatua ya ubashiri forecast hadi hatua ya kutoa dawa. Na hii haina mahusiano na famasi za nje, bali ni mfumo wa utendaji wa ndani ya vituo. Angalizo kwetu hapa ni kwamba vituo vikifanya vizuri, famasi zitapata shida zenyewe na pengine zitaondoka zenyewe. Kwa kuzingatia kuwa vituo haviwezi kujiendesha kutoa huduma peke yao kwa 100%, ndio maana hata mfuko wa bima ya afya chini ya Wizara ya Afya wametoa mianya kwa baadhi ya famasi kuweza kuwahudumia Watanzania pale ambapo kwa sababu zilizo nje ya uwezo wa vituo kutokuwa na dawa. Je, zikipelekwa umbali unaopendekezwa sasa, si kwamba zitazidisha usumbufu na inaweza kugharimu maisha ya Watanzania na au kuleta ulemavu, kwa kuzingatia udharura na wa dawa au kifaa husika. Mapendekezo yetu pia na maoni yetu kwa vituo vya afya vihakikishe vinaboresha upatikanaji wa dawa na vifaa tiba ndani ya vituo, na panapokuwa na changamoto ziwekwe wazi ili dhana ya wafamasia na famasi za nje kuiba dawa za vituo iondoke. Pia hii itasaidia viongozi wa juu kufahamu tatizo halisi. Kwa wafamasia wenzangu nchini kote, Chama cha Wafamasia kinatambua mshtuko na sononeko linalotokana na kuhusishwa na uhujumu wa huduma za vituoni ambalo halina uthibitisho na au si kwa watu wote kiasi cha kutosha kulaumu kada nzima. Tunaomba tuendelee na kazi kwa moyo, weledi na kuhakikisha dawa zinapatikana iwe kwenye vituo vya afya na hata kwenye famasi zetu ili tuweze kuwahudumia Watanzania. Wakati huo chama kinaendelea kufanya utaratibu wa kutafuta njia sahihi za kushauri wizara na vyombo vyake juu ya hali ilivyo na mengine mengi yenye nia ya kuboresha huduma za kifamasia nchini. Kwa wachache wetu watakaobainika pasipo na shaka kujihusisha na masuala haya au changamoto hizi, kwa kweli chama kinasema hakitakuwa na jinsi bali kuruhusu washughulikiwe ili taaluma yetu ibaki na hadhi yake. Kadhalika, tunashauri na kutoa wito kwa wafamasia wote kujenga tabia ya kusoma kanuni za famasi, ikiwa ni pamoja na sheria iliyoanzisha Baraza la Famasi, ili kubaini maeneo yanayohitaji maboresho na kuyawasilisha katika chama au katika sehemu husika kwa ajili ya maboresho hayo. Aidha, tunawataka wafamasia wote kujiunga na chama ili kuwa na nguvu ya pamoja ya kuboresha huduma za dawa. Kwa walio wamiliki wa famasi wasiokuwa wana taaluma ya famasi, tunaomba wanapopata changamoto zinazohusiana na taaluma wawasilishe changamoto zao kwa chama chetu cha wafamasia kupitia wafamasia wasimamizi wa famasi zao, na wafamasia wanaomiliki famasi kadhalika wawasilishe changamoto zao kwa chama kwa njia ambazo wamekwisha kuelekezwa.
Kwa ndugu zetu wananchi wote na Watanzania kwa ujumla, tunafahamu na tunatambua usumbufu na frustrations zinazowapata wanapokosa dawa na huduma ndani ya hospitali au vituo vya kutolea huduma na kutakiwa kuzipata nje ya vituo hivyo. Tunafahamu kuwa pengine ni rahisi kuhusisha hizi dawa kupatikana nje kuwa zimeibiwa ndani ya vituo au kuna ushirikiano kati ya watu wa famasi na watu wa ndani ya vituo. Bali tunaomba hili liangaliwe kwa jicho la tofauti, na kwa yule anayekosa dawa ndani ya kituo kwa sababu zilizo nje ya uwezo wa kituo na nje ya mfumo ambao upo wa kituo. Je, nje si ndio sehemu ambako ni suluhisho kwa yeye kupata huduma hiyo? Tunaangalia kwa namna gani ataathirika atakapokosa huduma hiyo, ambapo pengine inaweza ikapelekea ulemavu na hata kifo. Tunawaomba sana Watanzania wote washirikiane na sisi kama chama cha wafamasia, lakini pia washirikiane na taasisi mbalimbali za serikali kutoa taarifa pale wanapoona kuna mapungufu na yanahitaji ufanyiwaji kazi wa haraka. Katika kuelekea hitimisho, naomba nitoe mfano wa suluhisho hili ambalo limependekezwa na kanuni na jinsi ambavyo halionekani kuwa na mashiko kwa wakati huu. Ni mara kadhaa tumeona baadhi ya vipimo havipatikani katika vituo vyetu vya afya, na hivyo kabisa kwa kanuni za kawaida na taratibu watu huelekezwa kwenda kwenye vituo binafsi kupata vipimo hivyo na kurudisha majibu kwa daktari, na inaeleweka kwa sababu vituo hivyo vimesajiliwa kama vituo vya uchunguzi. Je, kwa utaratibu huo vituo hivi navyo vifungwe kwa sababu vina huduma ambayo haipatikani katika hospitali zetu za serikali? Nadhani jibu si kweli, bali tutafute suluhisho ambalo linaweza kutupeleka sehemu sahihi. Hitimisho. Chama cha Wafamasia Tanzania tuko tayari kushirikiana na wizara kuishauri katika mambo mbalimbali ya kuboresha huduma za upatikanaji wa dawa na vifaa tiba. Na tayari tulikwisha kuanzisha mchakato huo na tumemwomba Mheshimiwa Waziri tukutane naye na alikwisha ridhia, anaangalia upenyo katika ratiba yake ili tuweze kukaa mezani na kuongea. Naamini hili ni moja ya mambo ambayo tutayaongelea. Hivyo basi, nipende kuwaomba umma wa Watanzania na wataalamu wote wa kada ya famasi tutoe mwanya kwa chama cha famasi na wadau wote wanaohusiana na masuala ya famasi tuweze kuliangalia hili kwa upya na kuangalia njia nzuri ya kuboresha huduma za upatikanaji wa dawa kwa Watanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.